Nawasalimu tena ndugu zangu, watoto wa Mungu ama nafsi kama mimi. Nawasalimu nyinyi wote mahali popote mlipo. Umeshajua wewe ni mtoto wa Mungu sasa, huambatani na mwili kabisa. Sasa nataka tuongee kuhusu soul ama nafsi part 3. Kwenye tulianzia sasa, kila mtu ameshajua yeye na roho si kitu kimoja, na yeye na mwili si kitu kimoja. Kwa hiyo ni vitu vitatu tofauti. Soul na roho na mwili ni vitu tofauti. Alafu tunataka kujua sasa mwili na huyu soul jinsi zinaambatana sasa, jinsi zinakutana. Kwa hiyo wazazi wetu huwa wanazaa mwili peke yake. Kwa hiyo ukipanga kukuja hapa duniani huwa unatayarishiwa wazazi mahali kwenye utazaliwa. Alafu hao wazazi wanakutana, wanatengeneza mwili kupitia mapenzi ama tendo la ndoa. Wakishakutana au wanatengeneza mwili peke yake, hakuna kitu kingine wanatengeneza. Alafu hii mwili baada ya miezi 3 peke yake ndio soul na roho wanaamua kukuja kukaa ndani ya hii mwili. Sasa umesikia? Mwili na roho na soul ni vitu tofauti kabisa na mwili. Uelewe vizuri. Alafu baada ya miezi 3 ndio soul na roho wanaamua kukuja kuishi ndani ya mwili. Ndio maana Bible inasema heshimu baba na mama ili uweze kuishi miaka mingi. Unajua inamaanisha nini? Hao ndio wamekusaidia body. Hao ndio wamekutengenezea body ya kukaa ndani, kufanyia ndani matendo ya mission uliotumwa na baba yetu Mungu. Ndio maana Bible inasema heshimu wazazi wako baba na mama ili uweze kuishi miaka mingi. Kwa hiyo wakikukasirikia ni kama kukunyang'anya mwili basi. Kwa hiyo ukiwakosea, wakikulani ni kama kukunyang'anya mwili. Sababu hiyo mwili au ndio wametengeneza kupitia tendo lao la ndoa. Ndio maana unafaa kuheshimu baba na mama ili uweze kukaa miaka mingi na uweze kubarikiwa, ili uweze kubariki watoto wako pia. Kwa hiyo watu wawili ndio wanatengeneza mwili, na Mungu anatuma soul anakuja kukaa ndani ya hii mwili, soul na roho. Alafu hizi feelings zote tunakuanga nazo, kiu, njaa, kusikia njaa, kusikia kiu ya maji, kutamani kitu fulani, kutamani kufikia kiwango fulani, hizo vitu zote ziko kwa roho. Hizo vitu zote ziko kwa roho. Zile tamaa zote, zile yani, yale, zile vitu zote tunatamani, roho ndo anatamani hizo vitu, si soul, sio soul. Alafu hiyo roho ndo anasababisha mwili kutamani vitu, kusikia kiu, kusikia njaa, hizo ma feelings zote, kumisi mtu, hizo zote zinakaa kwa roho. Sasa nataka nikwambie, kuna huyu amezaliwa na Mungu ambaye ni soul. Akitumwa hapa duniani huwa ako na jina lake. Anakuanga na jina yake. Na hii jina amepewa na Mungu Baba aliyomzaa. Na hii jina anapewa na Mungu Baba aliyemzaa. Alafu kifika kwa mwili, wazazi wakikuzaa pia yao pia wanakupea jina lingine. Kwa hiyo basi hiyo jina si yako, ni ya mwili yenye wamezaa, ni ya hiyo mwili.
Lakini si jina lako wewe soul. Unaelewa sasa? Kwa hiyo Mungu huwa anakuita jina lingine, nao wazazi pia wanakuita jina lingine. Hiyo jina wazazi wanakupea pia linaweza kuaffect, linaweza affect maisha yako jinsi utaishi dunia. Ukiitwa jina mbaya, wakati mwingine hiyo jina inaweza kufuatilia. Unaelewa sasa? Kwa hiyo jina lolote unayoitwa na wazazi linakuwa jina la ukweli wakati wa miaka 9. Sasa ukikaa nayo miaka 9, ukikaa na hiyo jina miaka 9, hilo jina linaanza kufanya kazi ndani ya maisha yako. Unaelewa sasa? Lakini hilo jina umepewa hapa duniani si jina la soul, si jina la nafsi. Nafsi kuna jina lake amepewa na Mungu. Hilo jina ndio malaika wanajua. Hilo jina ndio mbinguni wanajua. Hata wakati mwingine ukiomba huwa wanaona ni wewe kwa jina lingine. Sasa wanaona hiyo jina lako lingine. Yes. Alafu watu wengi wakikuja hapa duniani mara kwanza huwa wanachaguliwa na Mungu kwenye watazaliwa. Lakini mara pili, wewe ukirudi mara mbili, wewe ndio unajichagulia mahali utazaliwa. Ndio maana huwa nashangaa wa Afrika wengi huwa wanasema kama mtu angekuwa anachagua mahali atazaliwa, mimi ningechagua kuzaliwa Amerika. Mwingine anasema mimi ningechagua kuzaliwa nikiwa mzungu. Mwingine anasema mimi ningechaguliwa kuzaliwa nikiwa tajiri. Basi ni kukosa maarifa. Sababu huyu soul kulingana na elimu ama shule anakuja kusoma hapa duniani, ama kulingana na mission na kulingana na nguvu anakuanga nazo, yeye haonangi kama atakuja hapa duniani kukuwa maskini ama kushindwa. Yeye hana ubaguzi yoyote ya rangi yoyote. Yeye hajui mzungu, yeye hajui mu black, yeye hajui mweusi, hajui muhindi, hajui mtu yoyote. Kitanajua ni mission inamleta. Hiyo ndio umuhimu wake. Alafu hiyo ndio kitu anakuja nayo. Ndio maana yeye mwenyewe anachagua mahali atazaliwa kulingana na mission ama kulingana na elimu anakuja kusoma. Kwa hiyo hata wewe mahali umezaliwa, wewe ndio umechagua. Usiseme tena ni kubaya, ni mahali pabaya. Angalia ni nini imekuleta hapo, alafu uanze kufanya matendo mazuri na Mungu atakupea malipo mazuri. Niliwaambia malipo huko ni mengi, lakini watu wengi hawajui mission iliyowaleta. Kwa hiyo huyu soul anachukia sana sana mapenzi ya mwili. Anachukia sana mapenzi ya mwili. Mapenzi ya mwili ni nini? Zile tamaa zote za dunia yeye hapendi kabisa, anachukia. Huyu kitu kinamfurahisha ni kutenda tu matendo mazuri. Uangalie wakati ukisaidia mtu, kama umeshawahi saidia mtu, ulisikia hiyo furaha yenye ulisikia ndani ya roho yako. Kwa hiyo huyo soul anafurahishwa na kufanya matendo mazuri, sababu ya matendo mazuri ndio amemleta hapa duniani. Kwa hiyo kuanzia leo jifunze kutenda matendo mazuri, ili mtu wa ndani ama soul aweze kunona, aweze kuangaza, sababu nguvu zake zinatoka kwa kufanya matendo mazuri. Ukifanya matendo mazuri, nguvu zake zinaongezeka zaidi. Ukifikiria vibaya, ukifanya vibaya, nguvu zake huwa zinapungua. Yes. Watu wengine kwa mafundisho ya jana Elimu ya kiroho, Jua Nafsi Yako Part 2. Watu wengi wameniuliza, kumbe sasa kuna mbinguni nyingine, si ile Mungu aliumba. Kumbe Mungu haishi kwa hiyo mbinguni yenye aliumba. Yes, hiyo ni ukweli. Mungu haishi kwa hiyo dunia, kwa hiyo mbinguni yenye aliumba. Sababu gani? Sababu kwenye alikuwa bado hakukutolewa wakati aliumba hiyo mbinguni. Kwa hiyo aliumba hiyo mbinguni tutaenda sisi, na akarudi kwenye alitoka. Kwani unafikiri Mungu alikuwa anaishi nje? Ulikuwa unadhani Mungu basi alikuwa hana nafasi ya kuishi? Hapana. Ufalme wake ni wa milele. Ulikuwepo na upo na utakuwepo. Unaelewa? Ufalme wa Mungu ulikuwepo na uko saa hii. Hiyo ufalme unatawala saa hii na utaendelea kukuwepo milele. Unaelewa? Sasa kuna ile mbinguni ya saba, mahali Mungu anaishi, mbinguni yenye iko juu ya mambingu yote. Mungu ndio hapo ndo kwenye anaishi. Hapo ndo kwenye anaishi. Wakristo wengi huwa wanajua ya kwamba kuna mbingu tatu. Ehe. Wanasema mbingu ya tatu hapo ndo kwenye Mungu anaishi, ya pili sijui kunaishi malaika, ya kwanza ati kunaishi viumbe, za kiroho. Lakini si hivyo. Hiyo si ukweli. Sasa wewe ukipewa mwili ile siku umekuja hapa duniani, alafu ukiwa na 18 years. Kuna shule nyingine nimesoma wakisema kuanzia 14 years, 14 years kwenda juu. Eti hapo sasa ndio Mungu anaanza kuhesabu umeanza mission. 18 years. Lakini mimi nasema 18, ukikuwa na miaka 18 Mungu huwa anaanza kuhesabu umeanza mission. Wazungu wengine hao wanaamini ya kuwa mtu akiwa na 16 years ndio Mungu anaanza kumhesabia sasa kivyake, yale matendo yake. Sasa matendo mabaya ama mazuri, ukifika hiyo miaka 14, 16, 18 huwa unaanza kuhesabiwa sasa umeanza mission. Unaona? Alafu hizi mwili zetu ukiitumia vibaya ni hasara kwako. Kuna wale huwa wanajinyonga, anajinyang'anya mwili na si Mungu amemnyang'anya mwili. Huo anapata tabu kubwa, sababu mbinguni hapokelewi na dunia hapokelewi, sababu hana mwili. Alafu anashindwa venye atapata mwili tena. Wakati mwingine huwa anatamani apewe mwili nyingine, lakini ananyimwa, sababu wanamwambia wewe ulijinyang'anya hata mwili yenye ulikuwa nayo, na wakati yako ya kukufa haikuwa imefika. Alafu hizo roho zinakuja kusumbua watu wakati mwingine. Hizo ndio zinaingia kwa wanyama, zinaingia kwa umbwa, zinaingia yani kwa mapanya, zinaingia yani unapata mtu anasumbuliwa na hizo maroho. Sababu gani? Zinataka jinsi ya kusaidika, zinataka kuzisaidie na huwezi zielewa na huwezi zisikiza kama huna masikio ya kiroho, kama masikio yako ya kiroho haifanyi na macho yako ya kiroho haifanyi, hutajua ni nani anakuja na ni nini anataka, sababu yeye mwenyewe ndiye alijinyang'anya mwili. Kwa hiyo ujue hiyo mwili yenye unavaa iko na guarantee. Huko mbinguni wanahesabu kama umeenda mission, umeenda shule, umeenda kufanya matendo mazuri, umeenda kuonekanisha Mungu, umeenda kama ambassador, mtoto wa Mungu, kuonekanisha tabia za huko mbinguni kwenye tulipotoka.
Kwenye tuliyetoka. Kwenye tuliyetoka huko mbinguni. Umekuja kuonekanisha mfano kweli kweli ya baba yako. Alafu nakuja hii mwili unaitumia vibaya. Unaanza kufanya madhambi, unalala klabu, unaroga, unafanya kila kitendo chochote kibaya, kile chochote unataka. Yaani hata uone miaka yenye ulipewa na baba yako kuishi hii dunia inakaribia kuisha, lakini bado wewe unaendelea kutumia muda wako vibaya na hujui kuna guarantee. Umepewa muda fulani wa kusoma somo fulani, alafu ukirudi mbinguni huwa unashangaa mbona umefail. Unashangaa mbona ukaenda ukafanya vitu zenye hukutumwa kufanya. Ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa mimi niko hapa kwa kukuelimisha na kukuchanua ili uweze kujua vizuri wewe ni mtoto wa Mungu na umekuja kufanya matendo mazuri. Kwa hayo matendo mazuri basi anza kuhesabu, ujue unafika wapi ukifanya matendo mazuri. Ujue unafika wapi ukitumia mwili vizuri. Acha nikwambie secret nyingine. Wewe ukiwa mbinguni, ukikuja hii dunia, wewe ndio unachagua miaka, wewe ndio unachagua miaka utaishi hapa duniani. Wewe ndio unachagua miaka yenye utakuja kuishi hapa duniani. Alafu ukikuja hapa, sababu ya machallenge, sababu ya kukosa maarifa, ya kukosa mwalimu wa kukufunza wewe ni nani, umetoka wapi, umekuja kufanya nini. Ukijaribu kufanya yale mazuri, Mungu anaona bado hujafikia ushindi na miaka imeisha, inaisha. Anaona miaka inaisha. Huwa anakuongezea miaka ya kuishi hii dunia ili uendelee kufanya yale matendo mazuri, uweze kufikia ushindi, ufikie perfection. Kwa hiyo wale wenye wanaongezea miaka ya kuishi, wanaongezewa miaka ya kuishi ni wale wenye wamejaribu kufanya matendo mazuri. Ni wale wenye wako kwa njia ya kufanya yale matendo mazuri. Alafu muda inawashika wakati wajamalizia mission, wakati wajamalizia shule, wakati wajamalizia kufanya yale walitumwa na Baba. Sasa Mungu anaona muda inakuishia, anakuongezea. Sababu uko ndani ya action. Unatenda vizuri, unatenda matendo mazuri. Sababu umeanza mission. Mungu haongezei miaka wale wenye hawako kwa mission. Anaongezea miaka wale wenye wameshaanza. Wale wenye wameanza kusaidia mayatima. Wale wameshaanza kusaidia wamaskini. Wale wameshaanza kusaidia wagonjwa hospitali. Wale wameshaanza kutembelea wafungwa. Wale wenye wameanza kuvalisha watu wenye wanavaa uchi. Wale wameanza kujengea wajane manyumba. Hao ndio wanaongezea wa miaka. Sababu wameanza kufanya kazi Mungu anaweza fanya akifika hapa duniani. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya kazi Mungu anaweza fanya kama yeye ndiye amekuja hapa akivaa mwili. Ndio maana basi kama wewe unafanya biashara, hiyo biashara ifanye kama Mungu, usiibie watu. Kama unafanya kazi, ifanye kama Mungu, ifanye na upendo. Kama wewe uko na restaurant, hiyo chakula yako iombee, uibariki, uipike vizuri ukicheka, kama una stress, ukismile. Sababu ukipika hiyo chakula kama umekasirika, hiyo ni kama uchawi, ni kama kuroga watu, sababu hizo mafikira mbaya zinaingia kwa hiyo chakula. Alafu watu wakikula wanaanza kugonjeka, wengine wanaanza kuwa stress, wanaanza kuwa na stress kama wewe. Kwa hiyo mafikira mbaya huwa ina affect watu. For example, unaweza toka kazini ukiwa na stress zako umekasirika. Alafu ufike kwa nyumba, uingie upate watu wanacheka, wanapiga story, alafu umekasirika zako, ukae hapo tu, utulie, usiongee chochote. Alafu kila mtu kwa wale wenye umepata wote wakicheka, wataanza kukasirika mmoja mmoja, alafu utapata wote wamekaa kama wewe. Sababu gani? Hujawaambia umekasirika, si ndio? Na hujawaambia uko na stress, lakini umewa affect, wameanza kukua kama wewe. Kwa hiyo ukifikiria vibaya watu huwa inawa affect, na ukifikiria vizuri watu Ina affect. Kwa hiyo ni vizuri uanze kujua, kujifunza, kufikiria vizuri. Usikubali mafikira mbaya zianze ku affect mind yako. Ziki affect mind yako, zita create kitu fulani ambacho kitakuletea shida. Basi naomba tuachie hapa kuhusu soul. Najua umesaidika zaidi. Kama unaendelea kusaidika, basi wewe subscribe na ulike na ushare. Ushare hiyo video watu waweze kuelimika zaidi mambo ya kiroho. Na kama uko na swali, ucomment hapo chini kwa comment, alafu mimi nitajibu kwa mafundisho atafuatayo. Mafundisho yenye atafuata hii video. Nitajibu maswali zenye nimeulizwa. Mungu akubariki, uendelee kuishi kama mtoto wa Mungu, uendelee kuishi kama soul hapa duniani, usiishi kama mwili na usiishi kama roho peke yake, na kuomba uishi kama soul, kama soul. Hapo ndio utaweza kuishi kama mtoto wa Mungu. Ufuatilie zile quality za soul. Kama kwa wale wenye wamesikiza mafundisho ya kwanza, mmeshajua quality zenu, mmeshajua tabia za soul, mmeshajua sasa kitu mnafaa kufanya ili soul aendelee kugrow, aendelee kumulika, aendelee kushine. Mungu abariki kila mtu, awe na amani ya Mungu. Mungu aendelee kumlinda na uendelee kuwa mzuri zaidi. God bless you.